Taarifa zetu za mbio ya KTN. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Angel Lois. Karibu. Na tume ya maadili na kukabili ufisadi nchini EACC imemkamata Duke Simon Onyari, karani wa bunge la kaunti ya Nyamira, kufuatia madai ya ufisadi na kupotea kwa shilingi milioni 30 kwenye ujenzi wa jumba la majengo ya bunge la kaunti hiyo. Katika kikao na wanahabari mjini Kisii, afisa mkuu wa EACC katika eneo hilo Alfred Mwachuga anasema uchunguzi wa awali ulionyesha ukiukaji mkubwa wa taratibu za ununuzi na utoaji wa zabuni katika ujenzi wa jengo hilo kwa kampuni ya Jeta Builders Limited. EACC inasema bunge la kaunti lilitoa zabuni kwa kampuni hiyo licha makadirio yake ya gharama kutokuwa ya chini. Imeongeza kwamba ofisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma iliidhinisha mashtaka 7 dhidi ya Onyari kufuatia kukamilika kwa uchunguzi. Wengine ambao wanakabiliwa na mashtaka hayo ni Leonard Nyamasege ambaye ni naibu karani wa bunge hilo, vile vile mkurugenzi wa fedha na mkurugenzi wa masuala ya kisheria David Nyarango Ombego.
One of the suspects was arrested on 19th March and arraigned in court in Nyamira. The case is MCCGCR number E001 of 2026, Republic versus Duke Simon Onyari and 7 others. And this was of allegation that they irregularly awarded a tender of what? It was actually the initial tender involved around 367 million for the construction of Nyamira County Assembly. So today, we managed to arrest the clerk who has been on the run. They have gone to several courts seeking anticipatory orders. They have actually been trying to avoid the court process, but as we normally say, serikali na nini? Ina mkono mrefu.